Watu wa Mungu, hawayuni. Baada ya kumchamba Samia, sasa naomba niongee na watu maarufu. Watu maarufu mnaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wewe kama unajijua ni maarufu, yani wewe uko kwenye social media na unajijua ni maarufu, haijalishi ni msanii, haijalishi ni mcheza ngoma, haijalishi sijui ni mwimba nini, haijalishi sijui ni mwigizaji. Listen and listen carefully. Kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu ulishawahi kwenda kwa mtu kumwelezea hali yako ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukidhani uko salama, zile taarifa hazitarudi huko mtandaoni, you are lying to yourself. Kwa cha kufanya before uuawe na huyo mpenzi wako au hawa wapenzi wenu, maana watu maarufu na nyie mko vizuri. Sasa before wapenzi wako au huyo mpenzi wako apate taarifa huku mtandaoni akaja akakuua, kwa sababu ukweli ni kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini hutaki kumwambia ukweli. Mwambie huyo mpenzi wako ukweli, uishi kwa amani. Kuficha ficha haya mambo kutakuja kukuingiza kwenye sembatu, utakuja kukukuta umezikwa mbele ya nyumba yako. I'm telling you. Kwa hiyo kuwa mkweli. Kama unaona huwezi kuwa mkweli, nyamazia siri yako rohoni. Lakini amini nakwambia, kama wewe ni mtu maarufu huko mtandaoni na ulishawahi kwenda kumwambia mtu yoyote kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, naomba tu nikwambie, tunajua. Sasa hizi habari zikimfikia ba mtu na akipata, au mama mtu na akipata uthibitisho, you are dead. Kwani si mwe tu mnasema ukweli wa wenzangu, mna shida gani? Especially watu maarufu. Nyinyi watu maarufu mna shida gani? Virusi vya ukimwi unavyo. Si umwambie wewe mpenzi wako ukweli, acha kuficha ficha. Mahusiano unataka lakini ukweli hutaki kusema. Unataka nini kwenye hii dunia? Haya, shaurieni. Mnaona ile siku ile nilivyosema kodi ya vidoti tu, mliniandama mpaka Wizara ya Afya kwa sababu mnajijua tabia zenu. Today I'm telling you. Semeni ukweli kwa wapenzi wenu, vinginevyo niko hapa mtakuja kuniambia usave hii video. Wewe hapa mtu maarufu mwenye virusi vya ukimwi. Na habari zenu za kukutana na video zangu afu mnapunguza sauti wakati mna virusi vya ukimwi. Kubalini hali zenu, acheni ujinga. Haya, mimi naenda zangu. Nawapenda sana, stay safe and kwaheri. Watu wa Mungu, hawayuni. Baada ya kumchamba Samia, sasa naomba niongee na watu maarufu. Watu maarufu mnaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wewe kama unajijua ni maarufu, yani wewe uko kwenye social media na unajijua ni maarufu, haijalishi ni msanii, haijalishi ni mcheza ngoma, haijalishi sijui ni mwimba nini, haijalishi sijui ni mwigizaji. Listen and listen carefully. Kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu ulishawahi kwenda kwa mtu kumwelezea hali yako ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukidhani uko salama, zile taarifa hazitarudi huko mtandaoni, you are lying to yourself. Kwa cha kufanya before uuawe na huyo mpenzi wako au hawa wapenzi wenu, maana watu maarufu na nyie mko vizuri. Sasa before wapenzi wako au huyo mpenzi wako apate taarifa huku mtandaoni akaja akakuua, kwa sababu ukweli ni kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini hutaki kumwambia ukweli. Mwambie huyo mpenzi wako ukweli, uishi kwa amani. Kuficha ficha haya mambo kutakuja kukuingiza kwenye sembatu, utakuja kukukuta umezikwa mbele ya nyumba yako. I'm telling you. Kwa hiyo kuwa mkweli. Kama unaona huwezi kuwa mkweli, nyamazia siri yako rohoni. Lakini amini nakwambia, kama wewe ni mtu maarufu huko mtandaoni na ulishawahi kwenda kumwambia mtu yoyote kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, naomba tu nikwambie, tunajua. Sasa hizi habari zikimfikia ba mtu na akipata, au mama mtu na akipata uthibitisho, you are dead. Kwani si mwe tu mnasema ukweli wa wenzangu, mna shida gani? Especially watu maarufu. Nyinyi watu maarufu mna shida gani? Virusi vya ukimwi unavyo. Si umwambie wewe mpenzi wako ukweli, acha kuficha ficha. Mahusiano unataka lakini ukweli hutaki kusema. Unataka nini kwenye hii dunia? Haya, shaurieni. Mnaona ile siku ile nilivyosema kodi ya vidoti tu, mliniandama mpaka Wizara ya Afya kwa sababu mnajijua tabia zenu. Today I'm telling you. Semeni ukweli kwa wapenzi wenu, vinginevyo niko hapa mtakuja kuniambia usave hii video. Wewe hapa mtu maarufu mwenye virusi vya ukimwi. Na habari zenu za kukutana na video zangu afu mnapunguza sauti wakati mna virusi vya ukimwi. Kubalini hali zenu, acheni ujinga. Haya, mimi naenda zangu. Nawapenda sana, stay safe and kwaheri.